ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo insha Allahu ta'ala, kama nilivyoahidi katika Ijumaa iliyopita kuhusiana na swala zima la mazishi na la maiti, tutakuja kuangalia mambo ambayo kwamba yamekwenda kuzushwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baada ya maswahaba zake ridwanullahi alayhim. Haya ni mambo ambayo yanafanywa katika kila kona katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Ndugu yangu katika imani, naomba ufuatane nami hatua kwa hatua. Naomba uniazime masikio yako pamoja na akili yako ili uweze kuyafahamu haya mambo ambayo kwamba yaliyozushwa. Huenda ikawa unayafanya bila kujua, na huenda ikawa labda unayafanya kwa kujua. Nahitaji uweze kuyafahamu mambo haya. Kama upo nayo, ujiweke mbali na mambo kama haya, na kama hauna, basi umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuweke mbali na mambo kama haya. Ikhwata al-iman, tukiangalia albid'atu al-ula, bid'a ya kwanza ambayo imekwenda kuzushwa baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, al-is'adu. Bid'a ya kwanza inaitwa al-is'adu. Al-is'adu maana yake ni kusaidiana. Sasa tutaangalia kusaidiana huku ni kwa aina gani? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallama Jambo hili kalizungumzia vipi? Wadhalika bi an taquma almar'atu bin nawahi ala almayiti. Maana ya kusaidiana huku ni kusimama imara mwanamke kwa jambo la kuomboleza juu ya maiti. Tuelewane Kiswahili hapa, eh? Kwa sababu hili jambo tunaliona lipo katika jamii. Mtu anakuwaga anakwenda mazishini ama anakwenda kulikofiliwa, anakwambia anaenda kusaidia kulia kwa maiti aliyekufa. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Al-isaadu maana yake wadhalika bi an taquma almar'atu bin nawahi ala almayiti, maana yake ni kusimama imara mwanamke juu ya kuomboleza kwa maiti. Kuomboleza ni kuzungumza maneno ya ujahilia, ni kuzungumza maneno ya kufuru kwa yule maiti ambaye kwamba aliyekufa. Wakati mmoja niliwahi kutoa mifano, ni kama mfano mwanamke amefiliwa na mume wake. Baada ya kufiliwa na mume wake, katika kulia kwake akaanza kusema, mume wangu umeondoka, nani atawatazama watoto hawa? Nani ambaye kwamba atatusaidia? Nani ambaye atawasomesha watoto hawa? Nani ambaye atakwenda kuwalisha watoto hawa? Haya ni maneno ambayo ni ya kufuru, maneno ya ujahilia. Hivi umesahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Umesahau huyo mume wako ilikuwa ni sababu tu, lakini mwenye kutoa riski ni Allah jalla fi ula. Sasa anakuja mwanamke au wanawake wanashirikiana mahala pale palipofiwa, wanakwenda kulia na kuzungumza maneno ambayo sio mazuri. Fatakumu ma'aha nisaun ukhrayat, akiwa anaielezea jambo la kusaidiana katika kulia na kuomboleza, fatakumu ma'aha nisaun ukhrayat, anasimama mwanamke huyu akisaidiwa na wanawake ambao kwamba wengine yusaidnaha ala niyahati, wanamsaidia juu ya kuomboleza. Wa hadha min fi'li ljahiliya, na jambo hili ni miongoni mwa vitendo vya ukafiri, wa adatiha, na ada zao na desturi zao na mila zao. Fajaa shar'u faabtalaha, sheria dini ikaja ikaenda kuharamisha na kubatilisha vitu kama hivyo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummu Salama radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, lamma mata Abu Salamata, pindi alipokufa Abu Salama, yani huyu ni mumewe. Qultu, nilisema, yani Ummu Salama anasema nilisema, gharibun, mtu mgeni, wa fi ardhi ghurbatin, na yupo katika ardhi ya kigeni. Nini maana yake? Anamaanisha Ummu Salama mume wake si mtu wa Madina, ni mtu wa kutoka Makka, yani ni mgeni na amekufa katika ardhi ya ugeni ambayo ni Madina. Akasema Ummu Salama, la abkiyannahu bukaan, hakika nitalia kilio, yutahaddathu anhu, leo kitazungumziwa kilio hicho, yani watu watashangaa na kustaajabu ni kilio cha aina gani ambacho nitamlilia mume wangu aliyekufa. Fakuntu kad tahayyatu lilbukai alayhi, anasema ikawa tayari nimejiandaa kwa ajili ya kumlilia mume wangu. Idh akbalat imra'atun min as-Saidi, punde akatokea mwanamke kutoka sehemu za Said. Said ni sehemu za Masri. Punde akatokea mwanamke kutokea sehemu za Said.
Turidu an tusidani, lengo lake anataka kunisaidia mimi katika kulia. Yani amekuja lengo lake anipe msaada katika kulia na kuomboleza. Fastakbalaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkabili yule mwanamke, bimaana akamuendea yule mwanamke ambaye amekuja lengo lake kumsaidia Ummu Salama katika kulia. Waqala, na Mtume akasema kumwambia mwanamke huyo, aturidina, je, unataka wewe mwanamke, antudkhilia shaitana, kumuingiza sheitani Iblis, baitan, kwenye nyumba, akhrajahu Allahu minhu, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtoa shetani huyo ndani yake. Marratain, Mtume akayazungumza maneno hayo mara mbili. Unataka kumuingiza sheitani kwenye nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa sheitani huyo kwenye nyumba hiyo. Fakafaftu anil bukai falam abki. Ummu Salama anasema nikaacha kule kulia wala sikulia. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 922. Tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikabiliana nalo jambo kama hili. Hapa tunapata mafunzo. Kwanza tunapata uharamu wa wanawake kukusanyika kusaidiana katika kulia na kuomboleza. Uharamu tunaupatia hapo kwanza. Lakini pili, tunapata funzo. Tunapoona jambo kama hili linafanyika, linatakiwa likatazwe. Sio lazima shekhe aje ndiyo akataze. Maadamu una hadithi ambayo unaifahamu jambo hili halifai, lazima useme Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili amelikataza. Lakini faida ya tatu pia tunapata, wewe ambaye baada ya kufahamishwa ili jambo ni haramu, ni makosa, iwe sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Isije kwamba mbona watu fulani wanafanya, watu wale kufanya sio dalili kwamba inafaa. Mfate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mayyita, hakika ya maiti, yu'adhabu bi ba'dhi bukai ahlihi alayhi, anaadhibiwa kwa baadhi ya vilio vya watu wa familia yake wanapomlilia. Allahu akbar. Watu wa familia ambao wanadai wana upendo sana na yule maiti, watakapokwenda kulia kwa kuomboleza, kwa kutoa maneno ambayo hayana faida na maana mbele ya Allah, inakuwa ni chanzo na sababu yule maiti kwenda kuadhibiwa na Allah. Japokuwa maulama katika kuitafsiri hadithi hii wamekuja na tafsiri tofauti ya kwamba kuadhibiwa huku kunakokusudiwa yule maiti anapoona na kusikia watu wake wanalia katika kilio ambacho ni cha majonzi na masikitiko, huwa anaumia kwamba hana uwezo wa kuwasaidia na kuwaambia lolote. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba yule maiti anaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mambo ya kufuru na mabaya yanayosemwa na watu wa familia. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 927, Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 1288. Idhan, hivyo basi, hal yajuzu albukau ala almayiti, je, inafaa kulia kwa ajili ya maiti? Ikiwa tumeona hapa kuna uharamu fulani wa watu aina fulani wanapolia, ina maana ya kwamba ni chanzo cha maiti yule kuadhibiwa, na wewe umekwenda kulifanya tendo ambalo ni la haramu. Sasa swali liko hapa, je, inafaa kumlilia maiti shekhe? Au inafaa kulia kwa ajili ya yule maiti?
Ittafaqa alulama, wamekubaliana maulama, annahu yajuzu albukau ala almayiti, ya kwamba inafaa kulia kwa ajili ya yule maiti. Idha khala min as-surakhi wan-nauhi, pindi kilio kile watu watakapojiepusha na kupiga kelele na kuomboleza. Kulia tu kwa kawaida, ukatokwa na machozi, ukasikitika, mwenzetu ametuacha, majonzi, inafaa. Lakini masala ya kupiga kelele, masala ya kwenda kuzungumza maneno ya kufuru yasiwepo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshuke yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuadhibu bidam'i al-aini, hawezi kumwadhibu mtu kwa chozi litakalotoka kwenye jicho lake, wala bihuzni alqalbi, wala hawezi kumwadhibu mtu kwa kuwa na huzuni katika moyo wake, huzuni ile ikasababisha chozi kufanya nini? Kutoka. Walakin, lakini Mwenyezi Mungu yuadhibu bihadha, atakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia hiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashara ila lisanihi, na akatoa ishara katika ulimi wake kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia hiki, akatoa ulimi wake akawaonyesha masahaba. Au yarhamu, au atakwenda kumuhurumia mtu kwa kupitia hiki. Wapenzi katika imani, ulimi ni kijinyama kidogo sana katika mwili wa mwanadamu, lakini ulimi una nafasi kubwa ya kumtia mtu ndani ya moto wa Jahannam. Huu ulimi ambao tunaouona, watakiwa ujiulize, mbona baadhi ya viungo viko nje vinaonekana na baadhi mpaka uvae nguo ndo uvifiche, lakini ulimi upo ndani. Allah subhanahu wa ta'ala kauficha, kauhifadhi, kaulinda. Jiulize, kuna hikima gani hapa? Ulimi ukizungumza ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakwenda kukuhurumia kwa kupitia kiungo chako cha ulimi na kukupeleka katika pepo yake Allah. Lakini ulimi huo huo ukizungumza maneno ya kumkasirisha Allah, Allah kwa kupitia nyama hiyo ya ulimi atakwenda kukutia ndani ya moto wa Jahannam. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna hadithi ambayo amesema, yule ambaye atanihifadhia, atanilindia vitu viwili, basi na mimi namdhamini kuipata pepo ya Allah. Yule ambaye atakuwa tayari kwenda kuhifadhi vitu viwili, akavilinda, akavifanyia yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, na muahidi na namdhamini pepo ya Allah ataiingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yule ambaye atanihifadhia kiungo cha ulimi, namdhamini kwenda kuipata pepo ya Allah. Na yule ambaye atanidhaminia, atanihifadhia kiungo kinachoitwa uchi au tupu, namdhamini pepo ya Allah. Na kweli ukiangalia katika ulimwengu, viungo viwili hivi ndio vitapeleka watu motoni, ulimi na uchi au tupu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu kiumbe chake kwa chozi ambalo kwamba litatoka, wala kwa huzuni ya moyo, lakini Mwenyezi Mungu anakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia kiungo hichi. Mtume akaishiria ulimi wake, au Mwenyezi Mungu atakwenda kumhurumia kwa kupitia kiungo vile vile cha ulimi. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 924. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, Najaribu kuonyesha kule kulia ambako kunakotakiwa kumlilia maiti, ambapo kunakofaa. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, baka limauti ibnihi Ibrahima, alilia wakati alipokufa mtoto wake aitwaye Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika kupata watoto wa kiume watatu, lakini wote walikufa katika hali ya utoto. Hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ni Abdullah na Qasim na Ibrahim. Hawa ni watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah hakutaka watoto hawa wakue, alitaka watoto hawa kuwaondoa wote wakiwa bado ni wadogo. Hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wa kike ndio akawabakisha Fatima, Zainab, Ummu Kulthum na Ruqayya, na waliobakia wote wakafa. Aliyemzika babake ni Fatima radhiallahu anha, na yeye hakuchukua muda baada ya kumzika babake naye akafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baka limauti binihi Ibrahima, alilia wakati alipokufa mtoto wake Ibrahim. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna la aina tadma'u, hakika ya jicho huwa linatokwa na machozi, walqalba yahzanu, na moyo huwa unahuzunika, wala naqulu illa ma yarda rabbuna, na wala hatutakiwi kuyasema isipokuwa yale yenye kumridhisha Allah. Basi wakati unalia kwa ajili ya maiti yako, lia, lakini usiyaseme yale ambayo kwamba ya kumkasirisha Allah, useme yale ambayo yatamridhisha Allah jalla fi ula. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzununa, na hakika yetu sisi kwa kutengana nasi ewe Ibrahim tupo katika huzuni. Haya ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati mtoto wake alipokuwa amekufa. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 1303, Muslim kaipokea kwa nambari 2315. Wabaka limauti Umaimata, pia Mtume aliwahi kulia alipokufa Umaima binti binatihi Zainaba. Huyu alikuwa ni mtoto wa kike wa mtoto wake Zainab. Tuelewana vizuri lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa habari za mtoto wa mtoto wake ambaye ni Umaima amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kulia. Faqala lahu Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumwona Mtume anafanya nini? Analia. Sa'd akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, atabiki, unalia? Yani kama hata wewe pia ya Rasulallah unalia. Awalam tanha Zainab, wewe hukumzuia Zainab asilie? Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini binti yake. Faqala, Mtume akasema, innama hiya rahmatun, hakika si vinginevyo, hiyo ni huruma. Jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi, ameijalia Mwenyezi Mungu katika nyoyo za viumbe vyake. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na hakika si vinginevyo anawahurumia Mwenyezi Mungu kutokamana na wale viumbe vyake ambao wenye huruma. Leo unapoona jambo la kusikitisha, huwa moyo kwanza unapeleka nini? Unapeleka huzuni. Huzuni inapotanda kwenye moyo, kinachofuata ni nini? Ni machozi kumwagika kutoka machoni. Leo kuna watu huwezi kuwaona wakilia, mpaka siku za misiba. Hiyo ni kweli. Kuna watu huwawezi kuwaona kulia mpaka siku za misiba. Tena siku ile labda aje mtu katika kulia kwake, kile kilio kitampelekea na yeye huzuni ingie kwenye moyo wake, na yeye machozi yafanye nini? Yatiririke na kumwagika. Ambapo jambo la kulia ni jambo ambalo linatakiwa liwe kwa muumini. Maana yake anapopata kitu ambacho kwamba cha kumtisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jicho lake liwe silaha yake. Wakati chozi linamwagika, chozi lile linakwenda kukutetea mbele ya Allah kuepuka moto wa Jahannam. Lakini leo utamuona mtu analia, anaangalia movie pale. Movie ile inasikitisha kweli. Ukija ukitamaki, ukimwangalia hivi, machozi chichi chichi. Sheikh vipi? Subhanallah, yatia huruma Sheikh. Lakini mbele ya Allah hata siku moja. Bali akimwona imamu anasoma sura analia, anapapatika. Imamu kama yule anashindwa kuendelea kila anapojilazimisha. Wengi humtafsiri imamu ana shida, ana matatizo, labda nyumbani leo ametoka watoto wake hawajakula chakula. Sasa amlilia Allah ili angalau akitoa salamu msamaria mwema apate pale, amnyooshee, ampe japo 1000. Sizungumzi uongo, nitatoa mfano mmoja. Mimi napenda kutoa mifano hai. Kuna msikiti mmoja niliswali, siutaji msikiti gani. Imamu mashaallah alisoma, ikafika sehemu aya za adhabu hizi. Imamu yule imani ikamwingia sana, akalia shekhe, kila anapotaka kuendelea wapi. Shekhe baada ya swala kutoa salamu, yupo mzee mmoja alimfuata shekhe, nikiwepo nasikia kila kitu. Salamu alaikum warahmatullah. Yule akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah, ikiwa bado mwenyewe anajifuta nini? Machozi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Angalia anavyomwambia, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Maana yake yule imamu ana mambo mazito na magumu. Sasa kulia kwake kuna maanisha ahurumiwe na Allah. Hii ndiyo imani potofu tuliyokuwa nayo sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na hakika si vinginevyo anahurumia Mwenyezi Mungu kutokamana na viumbe vyake wale ambao viumbe wenye huruma, na wao huwa wanawahurumia wenzao. Hii ni hadithi sahihi, imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake kwa nambari 3158, Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 1284. Hiyo ilikuwa ni bid'a ya kwanza. Bid'a ya kwanza al-isaadu, ni wanawake kusaidiana katika kulilia maiti. Hatujaona kuna watu mpaka wanakodishwa shekhe, yaani hao watu ni maalum, wanakodishwa kuja kulia msibani. Siingii sana huko, nikaingia katika baadhi ya mila za watu. Albid'atu thaniya, tunaenda kwenye bid'a ya pili sasa. Ikhraju alhaidh wan-nufasau waljunubu min indi almayyit, kuwatoa wanawake wenye hedhi na damu ya uzazi na wale wenye janaba pale alipo maiti. Sheikh, mwanaelewa Kiswahili lakini eh? Yaani maana ya maneno haya, mathalan kumefiwa kwa mtu, sitaji mtu bure akasema namuombea mauti mtu wake. Mfano kumefiwa kwa mtu, baada ya kufiwa pale kwa mtu, ikawa pale pana mwanamke yuko hedhini. Kama ni wewe baba uko kwenye janaba, pengine kama ni mama labda yuko kwenye damu ya uzazi. Hawa watu wanatakiwa watolewe kwenye hiyo nyumba. Hii ni bid'a Sheikh.
Haifai shekhe, hakuna hata hadithi moja inayosema kwamba kwenye nyumba kukifiliwa mwanamke mwenye hedhi, mwenye damu ya uzazi, mwenye janaba hatakiwi kuwepo ndani ya nyumba hiyo. Yaani tunarudi katika ujahilia kabisa. Mayahudi ndio ambao wake zao wanapokuwa kwenye damu ya uzazi au damu ya hedhi walikuwa wanatengwa mbali na familia. Yaani mume ile nyumba ya mke wake haigusi wala haiingii mpaka mwanamke yule damu ikatike, ndiyo pale anaruhusika. Bali hafai kushika hata chombo, sufuria, kijiko cha mume wake. Uislamu ulipokuja ukapiga vita vyote hivi, ukaunga mkono Uislamu wanawake wasiingiliwe, wasikutane kimwili na waume zao wanapokuwa kwenye hedhi au damu ya uzazi. Tuelewana vizuri eh? Lakini Uislamu ukapiga vita kuwatenga wanawake wale. Na ndio maana kisheria mke wako anapokuwa hedhini au kwenye damu ya uzazi unaruhusika kufanya naye mulaaba. Hii mulaaba ni kwa lugha tu ya Kiarabu, lakini kwa lugha ya Kiingereza ambayo ndio ya kigeni mnaoijua ni romance. Mmenielewa sasa hapo eh? Msimwage mtama kwenye njiwa wengi eh? Sio kwamba mwanamke yuko hedhini au kwenye damu ya uzazi ameguswa na mumewe na mimi siko safi eh? Tusiuane. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Bal yukrahu an yahdhura almayita, bali inakuwa haifai kuhudhuria kwa yule maiti, man la yu'inu fi ghuslihi, yule ambaye kwamba hatotoa msaada katika kuoshwa yule maiti. Wala hajata tad'u ila hudhurihi, wala hakuna haja iliyompelekea kuingia pale alipo maiti. Yaani mfano maiti inaoshwa eh? Alafu mtu pale aingie tu, hebu kidogo nitazame jinsi anavyooshwa, anaoshwaje? Wewe utatolewa, hufai kuingia hapo. Anofaa kuingia pale alipo maiti anapooshwa ni yule ambaye atatoa msaada, ima kumwagia maji, ima kusaidia kuosha. Lakini uende tu ukamwangalia mwenzako kama katuni, hiyo haifai kisheria. Sio maneno yangu eh? Wa huwa madhhabul jumhur, hayo ndiyo madhehebu ya maulama wote, ndiyo madhehebu ya maimamu wetu wanne. Ikiwa hauna haja iliyokupeleka pale nje, nenda kwenye kitabu ukayaangalie maneno hayo, Almajmuu Linnawawi, ukaangalie kitabu nambari 5 ukurasa wa 16 utayapata hayo maneno. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 3 ukurasa 29 utayapata maneno hayo. Nenda kwenye kitabu Almughni Libni Qudama, kitabu nambari 2 ukurasa 339 utayapata hayo maneno. Hawa ndo tumeona hawafai kuingia pale, lakini uende ukawatoe shekhe, watu wako hedhini, wako kwenye damu ya uzazi, wako kwenye janaba, itakuwa shekhe ni mtihani mkubwa sana shekhe. Yaani ule maiti pale ndo ashakufa, sio? Haya shekhe, samani, vipi uko kwenye janaba? Jana kidogo alhamdulillah nilikula. Ah, nje. Wewe uko hedhini? Niko kwenye pili. Ah, nje. Ah. Shekhe, huku singute sana, ni Uislamu kweli? Huo ni mtihani. Tunakwenda bid'a ya tatu, tarku shughuli, kuacha kazi, mimman hadara khuruja ruha almayit, kwa yule ambaye aliyekuwepo wakati roho ya maiti inatoka, hata yamdhiya alayhi sab'ata ayyam, mpaka zipite kwake siku 7. Mwanielewa Kiswahili lakini eh? Yaani ikiwa yule maiti pale anakata roho, we ndio uko pale. Tena hapa anajaribu kutoa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinieni, watamkieni wale wanaotaka kufa ambao ni maiti zenu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah sio mtu ashakufa ndio watu la ilaha illa Allah. Ni wakati ule unamuona, hizi ni ishara kwamba huyu anakata roho huyu. Pale unatakiwa utamke ili neno kwa sauti, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unajua hikma yake? Hikma yake, huenda yule anayetaka kufa Allah akampa wepesi na yeye akaitamka la ilaha illa Allah, kwa sababu Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye tamko lake la mwisho roho yake inatoka ni la ilaha illa Allah, huyo ni peponi. Hili ndio linatakiwa lisemwe wakati ule mtu anakata nini? Anakata roho. Tuelewana Kiswahili hapa eh? Twafahamiana vizuri hapa eh? Haya ndiyo mambo unatakiwa uyafanye pale, sio mambo ya kulia na kupiga kelele. Lia baada ya kuwa yule mtu ashafanya nini? Ashakata roho. Sio mtu shekhe yuko pale wamuona anapata shida, jicho la badilika, huwa kuna ishara zinaonyesha. Wewe umekazana tu mama nini shekhe, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Huenda Allah akamfanyia wepesi na akaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa tunaambiwa bid'a hii, yule ambaye itakuwa roho ya maiti inatoka na anaishuhudia pale, kwamba anaambiwa aache kufanya kazi siku 7 zimalizike. Siku ya kwanza uhesabu mpaka ya 7, wewe ufai kwenda kazini kama unafanya kazi. Si kama unaelewa Kiswahili eh? Ina maana wewe kwenye nyumba pia ufai kushughulika chochote. Sasa kama ni mke wako alikuwa anashuhudia pale roho ikitoka ya mama yako ama ya nani, basi anatakiwa asifanye shughuli yoyote. Ina maana mpaka ile shughuli tunayoijua pia isifanyike. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.